Karibu mpenzi mtazamaji wa UBA TV katika kipindi chetu cha Kipato Changu, na katika kipindi chetu leo tunaenda kuzungumzia swala zima la ujasiriamali. Hasa nimekuja kuzungumza na yule anayejihusisha na uuzaji na utengenezaji wa masofa, na hapa nipo Kigoma mjini anapopatikana Bwana Elias. Tutaenda kuzungumza mambo mbalimbali, utaweza kusikia mambo anayejishughulisha nayo, utaenda kuona kwa jinsi gani anavyotengeneza. Utakuwa nami mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi. Eudes Zakaria, na hii ni UBA TV. Karibu. Asante kaka kwa kunipa muda wako.
Haina shida.
Mambo yanaendaje?
Safi.
Bwana Elias, mpenzi mtazamaji anayekutazama kwa sasa hivi angependa kujua hii kazi ulianzaanzaje?
Ni kazi nzuri tu, nilianza taratibu, unaweka akiba kidogo kidogo, mwisho wa siku unafungua ofisi, unaanza na seti moja, mwisho wa siku unapata faida, unaongezea seti nyingine. Ndio hivyo, ni kazi nzuri tu ambayo kila mtu angependa kuifanya. Na ina kipato na inalipa vizuri.
Sawa, sasa una muda gani kwenye kazi hii?
Huu ni mwezi wa sita.
Mwezi wa sita.
Ndio, mwezi wa sita. Miezi sita sasa ishapita.
Kwa hiyo haswa ulipata changamoto gani kipindi unaanza, haswa wakati wa kutengeneza masofa, wakati wa kufanyaje pale ulipokuwa unaanza, haswa ulipata changamoto gani pale?
Pale changamoto zipo nyingi. Kwa mfano unakaa mwezi mzima au mwezi mmoja na nusu bila kupata mteja, unakuta unarudi nyuma unakula mtaji wako kidogo kidogo. Lakini kama mambo kuna wakati yanaenda vizuri, unajikuta wateja wanakuja, unawekeza pale na kuendeleza mtaji wako uendelee kupanuka. Lakini kuna changamoto mbalimbali wakati wa kuanza. Kwa mfano kuna wa TRA lazima uandae hela hao, kuna na hao wanaokusanya kodi ndio samani.
Sawa, sasa pale ulipokuwa unaanza, ulienda kwanza kujifunza sehemu nyingine au ulikuja kwanza na mtu akakufundisha hapa hapa afu akaanza kufanya kazi?
Pale nilianzia kwenye maofisi mengine ambayo yashaendelea. Unaanza kujifunza taratibu na unajifunza, mwisho wa siku unajua. Ukishajua pale unakuwa na hela, unaweka hela ile ambayo unakuwa unajipatia kwenye pale unapofundishwa, na ushajua unalipa pale pale. Baada ya hapo unafungua ofisi yako.
Sawa, kwa hiyo tuseme hapa unapotengeneza masofa unaweza ukasambaza sehemu nyingine au mteja anaweza akahitaji akafata hapa hapa?
Hapa unaweza kusambaza sehemu nyingine yoyote, hata mtu kutumia mtandaoni unaweza akatuma hela ukamsafirishia kutumia meli au basi popote pale, na anaweza kuja hapa hapa akalipia ukamfungia nani popote pale, hata Kenya, Kongo, popote.
Sawa sawa Bwana Elias, masofa haya nayaona ni mazuri sana, yana tofauti?
Yanatofautiana. Yana tofauti, kuna masofa ambayo yana springi chini, yani chini ya godoro kwenye siti pale unapokalia kuna springi. Kuna ambayo yana springi na chaga za mbao. Kwa hiyo hii yenye springi ina uimara zaidi kuliko ambayo ina chaga za mbao.
Sawa, kwa hiyo kwa wateja wako wanaokuja wananunua, wakati mwingine unasambaza sehemu nyingine, unaona wateja wengi sana wanahitaji masofa ya aina gani?
Sasa hivi kwa sasa msimu huu ni wa springi. Watu wanataka za springi hii iweze kudumu. Kwa hata mtu kama hana hela anaacha hela kinusu kidogo advance ili akirudi achukue ya springi kuliko kuchukua ambaye ina springi na ndani ya mwaka mzima unakuta anafanya repair tena.
Sawa, kwa hiyo Bwana Elias, ukiwa unatengeneza haya masofa unatumia vifaa gani?
Vifaa vya kutengeneza kuna mbao, misumari, gundi za magodoro, kuna yani vifaa vya kutengenezea. Tuseme kuna magodoro, kuna vitambaa, lazima tuwepo na pini zile za kutumia kwenye stapler na vifaa vingine kama msumeno, tepu na tuseme na square lazima unayo ili uonyeshe vizuri kiti kionekane kiko kwenye square.
Sawa. Kwa hiyo kwa haya masofa nayoyaona na hivi nayo vinatengeneza kutumia nini?
Hivi kuna kitambaa kinaitwa leza, kitambaa cha ngozi. Ni mbao chini alafu juu kuna pride fulani, pride ngumu ile ambayo inakuja kwenye box ya pikipiki yale. Alafu na godoro lipo, hii inaitwa sturi.
Kwa Kwa hiyo stuli hii huwezi ukatengeneza kama unavyotengeneza sofa.
Iko tofauti kidogo. Japo inaanza mfumo huo, unaweka mbao na misumari kawaida inaofanya raundi ile pride ndo inafanya raundi, baada kuna kitambaa juu, baada hapo unaweka unavalisha hiyo cover.
Kwa ulivyokuwa umeongea kwamba kuna masofa mengine unatumia spring, mengine unatumia misumari.
Spring na ni spring na mbao za chaga. Kuna zinazotumia spring, yani sehemu ya kukalia kwenye siti. Ndo kuna spring au chaga za mbao.
Mfano kama hili tulokalia sofa zuri sana, umetumia nini?
Hii hapa imetumia chaga ya mbao. Chaga ya mbao ndo maana ile hapo ukikaa haibonyei. Haibonyei kwenda ndani, kuna chaga za mbao pale. Lakini kuna zingine zio pale, kuna springi chini. Pale ukikaa zinabonyea. Pale ukibonyea maana yake godoro lile haliwezi kuisha haraka. Kwa hiyo ukikaa pale inabonyea, ukitoka inarudi juu. Kwa hiyo godoro haziishi haraka. Lakini ukikaa hapa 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 inakaa hivi hivi ambapo kuna chaga za mbao. Maana yake itatengeneza mfumo ule wa kuyeyuka, inaisha haraka haraka.
Kwa hiyo itakuwa bei tofauti kati ya hizi za mbao na za spring.
Inaweza kuwa bei tofauti na inapanda.
Sawa Bwana Eric, katika kazi yako hasa utumia muda gani ili kuweza kutambua hivi vitu vizuri?
Nifuatana kichwa. Kama kazi unaipenda vizuri, ipo kwenye kichwa chako unaipenda kwamba hii kazi naipenda, ni fasta sana kujua. Lakini kama uipendi unatumia hata hadi miezi mitatu hadi miezi tano, miezi mitano hujafahamu chochote. Lakini kama kazi unaipenda vizuri kwamba hii kazi ninaipenda na ipo kwenye kichwa changu na ndo ndoto yangu yani. Mwezi mmoja, wiki kama tuseme wiki tatu, ushajua kupiga frame, ushajua kushona pale, ushajua kuvalisha na ushajua kila kitu yani.
Kwa hiyo wewe ulitumia muda gani ili kuja kujua vitu vizuri, kutengeneza masofa vizuri?
Ndani ya mwezi mmoja na nusu ndo nilifahamu kutengeneza vizuri, lakini kuna tofauti, maana kama kazi hauipendi lazima utatumia muda mwingi kuifahamu au kuitambua na kuijua na kutengeneza kila kitu. Lakini kama unaifahamu, unaipenda kazi hiyo, lazima utatumia muda mfupi kutengeneza.
Kwa hiyo wewe kwa wewe ulitumia muda mfupi kwa sababu ulikuwa unaipenda. Sawa, lakini pale ulipokuwa unajifunza ulikuwa unafundishwa na mtu au ulienda chuo?
Sijaenda chuo. Mimi niliitwa na mtu kwamba nilikuwa napita nikaona masofa kama vile natengeneza vizuri, nikawa nafuatilia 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 fuatilia. Hii kazi kama bora ni nzuri na inalipa vizuri. Ndio nikawa nimeitwa mtu akasema huyu unajifunza hapa. Kwa hiyo nikawa nimejifunza pale, najifunza najifunza, mwisho wa siku nikawa nimejua vizuri. Ndio hapa nimefungua ofisi.
Sawa, lakini Bwana Eric, ninapoangalia kuna mambo mengi ya kuuza, unaweza kusema niuze kitu fulani au niuze milango, niuze nini. Lakini kwa nini ulipenda kuchagua kufanya hii kazi sio kazi nyingine?
Kwa sababu naipenda hii kazi, ndio naipenda.
Ulikuwa unaipenda sana. Sawa, lakini sasa unapokuwa unafanya hii kazi yako unapitia hasa changamoto gani?
Changamoto zipo. Kwa mfano tuseme kama wateja, unakuta msimu fulani kama mwezi wa kwanza wanapeleka watoto shule, wengine wanalipa ada mbalimbali, wanarudisha hela. Kwa hiyo unakuta pale na nili unakuta hela kwa kunakuwa pagumu sana, unaacha masofa seti hapo, unakaa mwezi mzima, miezi miwili bila kupata mteja. Kwa hiyo inakuwa changamoto hapo. Na hapo unakuta una mahitaji yako muhimu ambayo ili yatimize yale.
Sawa, kwa hiyo masofa hayo unatengeneza kwa oda au unatengeneza kila mtu yote anayehitaji anachukua?
Kuna oda. Kuna oda, kuna mtu anataka oda kwamba bwana nitengenezee hii sofa nimeona mtandaoni iko vizuri vizuri ya kizungu au ya Kichina, nitengenezee. Au kuna wengine wanataka unaweka pale mtu anakuta ishatengenezewa, au wengine wanataka oda. Unakuta ishatengenezewa pale anachukua.
Sawa, kwa hiyo unatengeneza wewe kwa oda.
Mimi hapa natengeneza ya oda na ya gorini pale, yanakaa gorini, mtu anakuja anachukua.
Sawa, kwa hiyo masofa kwa haya ambayo utengenezi kwa oda yanachukua hasa muda gani?
Yanafuatana. Unakuta wengine unatengeneza hapo imependwa sana, ndani ya wiki ishachukuliwa. Hata ndani ya siku unakuta ai bwana, hii sofa nalichukua. Au ndani ya mwezi, hata miezi miwili nakaa, lakini hata kama miezi miwili unajua kuna faida. Hata ikienda pale na kazi yako ikiwa ni nzuri, imeenda kwenye square, iko imenyoshwa vizuri, hata ikaa mwaka mzima pale inakuwa vizuri, mtu anakuja kuchukua bei nzuri na unapata faida.
Sawa, Bwana Elias, ni tukio gani ambalo hutoweza kulisahau ukiwa unatengeneza masofa yako kwanza, yani huwezi ukalisahau kwenye kichwa chako?
Hapo unaongelea tukio baya au zuri?
Tukio lolote.
Aisee, humu kwenye sofa sijakumana na tukio kubwa kivile. Hakuna tukio lolote kwenye sofa. Hakuna changamoto kubwa kivile. Changamoto tu ni wateja wakishajifikia hapo, wakishakuja pale, hamna shida yoyote hapa.
Kwani unapotengeneza masofa unayaacha hapa hawaibiwi au?
Hapa kuna mlinzi. Mlinzi anakuja, tunawekeana muda kwamba utakuwa unafika saa 12, saa 12 au saa 1:30 za jioni, saa 12 za asubuhi nitakuwa nimefika hapa, unanikabidhi nanilii ofisi yangu. Alafu jioni nifika na kabidhi, kwa kuna mlinzi.
Ah, poa, kuna mlinzi. Kwa hiyo haya nanili masofa haya ukiwa unatengeneza mwenyewe au kuna na watu wengine unaosaidizana nao?
Wapo na ofisi ni watu, lazima wapo watu kama kuanzia wawili, watatu au wanne, hata ukiwa na 10, maana ofisi ni watu. Kwa hiyo wapo wanaotengeneza nao wapo.
Kama tunavyoangalia Bwana Eric anasema biashara ni matangazo. Wewe unatumia njia gani kutangaza biashara yako?
Sasa hivi bado mtaji mdogo, kwa hiyo bado sijaanza kujitangaza bado. Bado sijafungua nanilii akaunti ya kujitangaza. Lakini mbeleni naweza kutangaza baadaye, lakini kwa kuwa nyinyi mmenifikia, nafikiri biashara yangu itaenda mbele, itatangazwa.
Kwa hiyo una malengo gani kwenye kazi hii labda?
Malengo ni kufungua ofisi kubwa, kuwa na furniture mbalimbali na kuongeza ofisi ipanuke. Ehe.
Yani tofauti na kazi hii labda kuna kazi unajishughulisha nayo tofauti na hii?
Ni boda boda. Wakati mwingine unakuta kama sina kazi hapa, hakuna kazi, unakuta wiki nzima masofa yapo pale, hamna kazi yote, unaenda hakuna oda yoyote, naingia barabarani.
Lakini Bwana Eric anasema kitu chenye hasara kikosi faida na chenye faida kikosi hasara. Sasa we ni faida gani hasa ambayo unaipata sana kwenye biashara yako?
Faida ipo na hasara ipo. Ila ukituliza kichwa vizuri unakuta kuna faida, ila ukifanya kwamba ufanye sofa utengeneze vizuri hapo, uuze bei ndogo kwa ajili ya kurudisha nyingine, unakuta ni hasara, unakuta unarudi nyuma. Lakini kufanya kazi nzuri pale, kuuza bei nzuri ambayo inahitajika kwamba hii ni faida, lazima itoke kodi, lazima itoke hela ya pango kule nyumbani. Kwa faida ipo na hasara ipo.
Sawa, faida hiyo ni kama ipi hasa?
Faida ni kama hivi unavyouza seti, kwa mfano kama ni 700,000 na umetumia gharama ya 400,000, lazima pale kwenye 700,000 utatumia 100,000, na 100,000 hiyo utanunua mbao, kwa hiyo utaongezea seti nyingine, au lazima ukiuza seti kama mbili utaongezea seti na vitambaa, kwa hiyo utakuta kwenye seti moja umetoa seti hizi mbili, ni faida kubwa.
Faida kubwa.
Na umetoa faida ya nanili ya mahitaji yako.
Kwa hiyo kama hili sofa tulokalia unauza kama shilingi ngapi?
Ya hapa kuna ni msimu kwa sababu kuna msimu unakuta inaenda kwa 500,000, 450,000 hadi 700,000. Unakuta sasa hivi kama ikikaa sana lazima upunguze bei kidogo, na kama bado mpya mpya pale na wateja wapo, unakuta mtu anaingia anatoka, bei lazima ipande.
Kwa hiyo wale unaosaidizana nao kwenye kazi yako, mkiuza ndio sofa mnagawana eh?
Pale unakuta kama tuko watu wanne, kuna mpiga frame, kuna mshonaji, kuna mvishaji. Sasa kule ule mvishaji frame lazima atalipa hela yake hapo hapo, au nakubaliana kwamba nikiuza ndio utalipa hela yako, na yule mshonaji anayeshona ndio mwenye kazi kubwa, lazima na mwenyewe alipe hela yake, na yule ambaye anavisha lazima alipe hela yake. Kama ni watu wawili lazima mtagawana kazi, huyu kazi afanye kazi na yeye afanye kazi hii, lakini malipo ni hapo hapo. Au ni makubaliano kwamba nikiuza seti nitakupa hela yako.
Ah, sawa. Kwa hiyo wanaoshona na wanaoswibanika vitambaa wanafanyaje? Ni watu wawili tofauti.
Ni tofauti nafuatana, lakini mtu anaweza kuwa na, lakini sasa hivi mtu anaweza kuwa anapiga frame zako, unajua kushona kila kitu. Kwa hiyo unaweza kufanya kazi wewe peke yako au mkiwa watu wawili, kwamba wewe piga frame nishonee, afu mimi navisha, au tupige frame sote, tushone sote, tuvishe sote. Ehe, ndio hivyo.
Na mbao?
Yani mtu lazima kama anajua sofa lazima ajue kupiga frame, kuvisha, kila kitu akijue. Kwa yani anaitegemea mwenyewe, na kama amebanwa sana unakuta kuna kazi nyingi nyingi, lazima ampe kazi mtu mwingine kwamba hebu anampigie frame mimi na kazi nyingine, alafu ukishamaliza kupiga frame mimi nitakuja nishone vitambaa au nivishe godoro.
Labda hizi mbao unatoa kwako au unanunua kutoka sehemu nyingine?
Hizi mbao zinatoka sehemu nyingine.
Bwana Elias, ni jambo gani kubwa ambalo unalifanya au ushai kulifanya unajivunia kwenye hii kazi yako?
Kazi humu kwenye sofa kujivunia, tuseme kujivunia ni pale wateja wanapokuja ukauza seti yako kwa wakati unaotarajia kwamba bwana hii sofa nataka isikae mwezi au isikae wiki, unaiuza. Pale ukishauza pale unafanya jambo fulani.
Kwa hiyo nani tuseme na hii kazi naipendea kwa sababu wateja wakiwepo inatimiza malengo kwa wakati.
Kwa hiyo unajivunia kuwa nayo?
Ndio.
Kwa hiyo mfano kama masofa hujauza inakuweje hapo?
Masofa kama hujauza unavumilia, maana unakuwa na akiba, lazima uwe na akiba. Kama una sofa lazima uwe na akiba, na kama akiba haipo unavumilia, maana wateja muda wote wanajitokeza, huwezi kujua. Wanajitokeza muda wote.
Bwana Eric, neno lako ambalo unaweza ukawaambia vijana wanaokutazama kwa sasa hivi kuhusiana na hii kazi. Wakati mwingine kuna mtu anaipenda, labda anatamani afanye hivi, lakini alikuwa hajapata mtu wa kumuelewesha kwamba kitu kiko hivi kiko hivi. Kwa hiyo wewe unamwambia nini hasa kwa sasa hivi?
Hii kazi ni nzuri na ina muda mzuri. Tuseme kwamba kama kijana anatokeza kwamba hii kazi ameipenda, anabidi afuatilie, aiweke akilini yeye peke yake hiyo kazi, asiwaze kazi nyingine. Kama ameipenda kazi, lazima itaifahamu na itampa faida. Kwa hiyo nawaambia vijana, ili tuseme ni kazi nzuri ambayo inatimiza malengo na pia na haitumii muda mwingi kufahamu. Ni muda mfupi tu, ni muda mfupi. Hata ukijua frame tu peke yake ni sawa. Imradi tu umejua ujuzi. Lazima maisha sasa hivi lazima uwe na ujuzi. Kwa hiyo usipokuwa na ujuzi utakuta mambo hayaendi sawa. Hata kazi nyingine unaweza kuwa nayo lakini uwe na ujuzi angalau fulani, ujuzi binafsi ambao unao wewe, kwamba nikikwama sehemu fulani na kitu akilini mwangu kama kinaweza kunisaidia.
Natumai kwamba mpenzi mtazamaji umepata mambo mengi sana na umejifunza mengi kutoka kwa Bwana Elias hapa ambaye anajishughulisha na utengenezaji na uuzaji wa masofa. Umeweza kujua kwa jinsi gani unaweza ukafanya hii kazi na umepata ushauri mwingi kutoka kwake. Natumai utaendelea kufanyia kazi na utaendelea kutufuatilia. Kwa wakati tukiwa tunamalizia, samahani Bwana Elias. Vipi, una familia? Kuimaanisha mke, watoto au?
Bado, ila natarajia mbeleni, sio sasa.
Matumaini yangu ni kwamba mpenzi mtazamaji umeweza kupata mambo mengi sana kutoka kwa Bwana Elias. Endelea kutilia nguvu kwa kazi unayoifanya kama Bwana Elias alivyokuwa anaelekeza. Tia moyo kwa kazi unayoifanya. Mimi ni Eudes Zakaria. Lakini usisahau kipindi hiki kimepewa nguvu na Ujiji Broadcasting Academy Kigoma. Nyuma ya kamera yupo Bosco Kabila pamoja na Yusufu Mpuma. Asanteni sana.
Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.